Basi wapendwa, ningependa niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka niweze kuongea na marafiki zangu wa dini ya Kiislamu kwa muda mchache tu, nisikilize. Wanasema kusikiliza ni bora. Kuwa mwepesi wa kusikiliza, lakini usiwe mwepesi wa kuzungumza. Unajua, kuanzia siku ya leo ndio siku ya ajabu sana. Nimekuwa nikitembea tembea, napata kila mtu ako na kanzu tena nyeupe, kanzu nyeupe, kanzu nyeupe. Sasa nikawa nashangaa mpaka mahali ambapo nakaa kuna vijana ambao tunawajua ni wakora, wawezi, wanavuta bangi, wanakula hivi vitu, hiyo wanakaa kama mbuzi, inaitwa nini? Mogoka, wanakula paka mogoka. Lakini leo unapata kijana hajashika vitu kama hivyo, yani leo ako clean, kanzu yake safi, tena imefika pale kwenye wanasema ya suna, ya kisuna, na ametulia. Kumbe watu wako katika kitu kinaitwa Ramadhani, watu wamefunga. Sasa watu wameanza kukaa katika njia ambayo si haieleweki vizuri, maana Qur'an inasema kutiba alaykum siyam, yaani mmelazimishiwa kufunga. Sasa wao kwa sababu wamelazimishiwa kufunga, basi sasa wameacha kila kitu wakakiacha ili wapate nafasi ya kufunga. Sasa nataka unisikilize kwa hili. Kufunga, wanapofunga kuna zaidi ya kufunga, kuna vitu ambavyo marafiki zetu wa dini ya Kiislamu hawatuambii. Kwa sababu gani? Wao wamefunga. Je, wamefunga wao peke yao ndio waseme mmelazimishwa kufunga, kwa hivyo tuko saumu, sisi Waislamu tuko saumu? Ni wao peke yao wamelazimishwa? Mimi nataka tufikirie zaidi ya hapo, kwa sababu tunapoona wamefunga, kuna viumbe vingine ambavyo vimefunga ambavyo Mkristo hutaambiwa ni viumbe gani, lakini utaambiwa njoo tu, utakula, utachinjiwa, utapatiwa. Wakristo wanaenda wanapata, wanakula vyakula ambavyo vimetolewa sadaka kwa mashetani, wakisema kwamba wako katika njia salama. Leo hii tunapozungumza, maana unaposoma katika Qur'an, nataka nizungumzie tu kwa muda mchache. Ukisoma sura ya 72 inaitwa Suratul Jin. Sura ya 72 aya yake ni ya kwanza, kisha niende mpaka aya yake ya 14. Inasema hivi: Sema Qur'an nasoma hii. Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini, elewa tunazungumzia majini, lilisikia Qur'an likasema, hakika tumesikia Qur'an ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yote tena na Mola wetu. Kwa hivyo majini wanazungumza, wanasema wameamini na wamesikia Qur'ani. Hao majini walipoamini na kusikia Qur'ani walifanya nini? Aya 14 inasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka. Wale waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu. Yaani majini hata waifikiria eti jini amesilimu sasa anatafuta uongofu. Hiyo ulisikia wapi? Rafiki yangu unanitazama, hata najua Waislamu mnaangalia. Jini atapataje wokovu? Jini atapataje wokovu? Lakini leo kwa sababu watu wamefunga, kuna kitu ambacho Wakristo hamtaambiwa. Kitu gani? Kwamba pia majini wamefunga. Kwa nini majini wafunge? Qur'ani sura sikiliza, kwa nini wafunge? Kwa nini wafunge majini? Inasema hivi. Kwa nini majini wafunge? Kitabu kinasema kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, inama mu'minun ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo kama Waislamu wote wamefunga, Waislamu wa kibinadamu wamefunga, pia elewa kwamba Waislamu wa kijini pia wamefunga. Nataka nitoe ushahidi. Ndio sababu unaona ukisoma katika Qur'ani itakuonyesha kuna Waislamu wanadamu na kuna Waislamu ambao ni majini. Sasa kwa sababu Waislamu wote ni mandugu, kwa hivyo hawa binadamu wanapofunga, pia Waislamu wa jini, majini yote yamefunga. Maana majini yote, hakuna jini Mkristo, majini yote ni Waislamu. Ndio sababu utasikia majini wanajiita Abubakari, wanajiita nani. Kitabu ndio kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Sikiliza vile kinasema. Inasema hivi katika ukurasa wake ni wa 30. Inasema hivi, ala, miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharif, Shekhe, Wali, Ruhani. Kwa hivyo majini wanajiita shekhe, wanajiita wali, wanajiita ruhani. Na majini wanapenda miji mitakatifu kama Madina, Jidda, Maka. Na majini wanapenda Tende na tende saa hii kama ukienda kununua tende, tende saa hii zimepanda sana. Tende na nazi zimepanda. Kwa nini? Kwa sababu watu wamefunga. Hivyo ni vyakula vya majini. Ala? Tende ni chakula cha majini kulingana na vitabu vyao. Kwa hivyo majini wanapofunga wakifuturu jioni, pia majini nao wanafuturu na tende. Ala, hatari sana. Kwa hivyo majini ndio anapenda mpaka tende. Lakini hoja yangu ndio hii. Kwa sababu wanadamu Waislamu wamefunga, pia majini nao wamefunga. Ushahidi ndio huu. Kitabu hiki kinaitwa Ulimwengu wa Majini, ukurasa 32, ubeti wa pale chini inasema hivi: hotuba ya mashetani mwezi wa Shaabani karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatavyo. Sasa hiki kikao cha majini kilifanyika jana, maana leo ndio watu wameanza kufunga. Ndio naona kanzu ziko kila mahali. Hata unasikia vitu visanga visanga vituko vitapungua. Kwa nini? Jamaa wanapiga saumu. Hii ni kali sana. Hotuba ya mashetani mwezi wa Shaabani karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatavyo. Mashetani hao wote wanakusanyika. Kiongozi wao anakuja anataka kutoa hotuba. Anawaambia kwanza kitu gani? Asalamu alaikum. Majini wote wamekaa chini wanasikiliza. Salamu alaikum. Umeshuka kutoa taarifa. Karibu itakuwa hatushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia, na sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi. Angalia, jiulize, kazi ambao mashetani, kazi ambao majini wanasema hawafanyi ni kazi gani? Kazi ya shetani ni gani? Hata unaniangalia, sijiulize hiyo swali. Kazi ya mashetani, kazi ya majini ni gani? Wanasema hatushuki kufanya kazi kwa sababu mwezi wa toba umefika. Yaani majini wanatubu. Hiyo ni kitu ambacho hakiingia akilini kabisa. Jini atatubu aje? Shetani atatubu aje? Yule alishaasi kitambo. Yule ni wa kupelekwa motoni direct. Lakini sasa wanasema mwezi wa toba umefika na hawafanyi kazi katika mwezi huo. Kuna vituko, ukiangalia vituko ambao hufanyika katika mwezi huu vitakuwa vimepungua. Kwa nini? Mapepo, mashetani yamefunga. Sio mimi nasema jameni, vitabu inasema hivi. Tunaomba Mwenyezi Mungu. Mungu gani? Allah tabaraka wa taala. Maana hawezi kuwa Yehova. Tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni, anaambia mashetani, akujalieni mfunge salama. Tutakutana mfungo mosi. Aha. Kwa hivyo kilinge kifungwe na kisifunguliwe ila kwa tawasul au maulidi. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza saa hii wapendwa, majini mapepo yamefunga. Hivi tunavyozungumza wanangoja mpaka saa 12 ndio waanze kuweka kwa TV. Mombasa wanafungua saa fulani, Kisumu wanafungua saa fulani, yaani mpaka watangazie watu dunia nzima kwamba wanafunga. Majini pia wamefunga, wanatangaziwa wapi? Yesu anatuambia hivi, kama ukifunga ni lazima dunia ijue, ni lazima watu watangaziwe wajue dunia nzima, ati wajue kwamba sasa hao wamefunga. Sikiliza vile maandiko yanasema. Kitabu ni cha Mathayo, kitabu cha Mathayo. Sikiliza. Inasema katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo 6, katika kitabu cha Mathayo 6 aya yake ni ya 16. Mathayo 6:16 inasema, tena mfungapo, huyu Yesu anatuambia, tena mfungapo musiwe kama wanafiki. Wanafiki utawajua tu. Wanafiki ukisoma Qur'ani 63:1 utajua wanafiki kina nani. Maandiko yanatuambia, na wanafiki si ati kusoma, inasema wote ambao wanasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hao ndio wanafiki. Hiyo ni Qur'ani 63 aya yake ni ya kwanza. Wanafiki ndio wanasema Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu anasema tena mfungapo musiwe kama wanafiki hao wajomba wenye uso wa kukunjamana. Ukipitana na mtu anakuambia bwana tuko saumu, samahani usinipite vibaya, unajua tumefunga. Wenye uso wa kufungamana, maana hujumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Ati waonekana. Ndio sababu unaona breaking news, Mombasa watafunga muda huu, Kisumu watafunga muda huu, Kakamega watafunga muda huu. Yaani dunia yote ijue kwamba akina Abdalla wanafunga, ijue kwamba akina Aisha wanafunga, ijue akina sijui Kasim wanafunga. Maandiko Yesu anatuambia tukifunga hata mtu asijue kama nimefunga, haustahili kujua, kwa sababu huwezi ukalazimisha ama ukaweka timetable ya kufunga.
Hapana, hata Wakristo mnayonisikiliza, nimeona wengine watu wameanza kuiga tabia ya Waislamu. Wakristo wanasema unajua, kila sijui tarehe fulani ya mwezi ni siku ya kufunga. Hapana, msiende huko. Maandiko yanasema ukifunga mtu asijue, hiyo ni kwa sababu yako na Mungu wa mbinguni. Ukifunga kwa sababu ya kutafuta uso wa Bwana, Mungu anakusikia. Ukifunga kwa sababu uko na commitment na Mungu, Mungu atakusikia. Lakini ukifunga kwa sababu wengine wanafunga, tufuate msafara, tufanye kama wengine, usifanye hivyo. Yesu anasema ufungapo usiwe kama mnafiki, wanajumbua nyuso zao, wanakauka ili waonekane. Ukimuuliza, unajua nimefunga na nikifunga huwa niko hivi. Hapana, kaa normal, maana ni wewe unayemtafuta Mungu. Kwa hivyo tunapofunga tumtafute Bwana. Majini kumbe jana walikuwa na kikao na leo pia wamefunga kama Waislamu wengine wa kibinadamu wanafunga, na wote wanaelekea sehemu moja. Wapi? Ukisoma Qur'ani 19 aya 71 inasema wote wanaelekea katika moto wa Jahannam. Hiyo ni Qur'ani 19 Suratul Maryam aya 71. Wote lazima wafike Jahannam. Hivi nikuulize Muislamu unayenitazama, unakubali kwamba utakaa katika hiyo dini ambayo mwisho wake ni Jahannam unaelekea? Njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Yesu anataka akufanye mtoto wake. Njoo kwa Yesu. Nataka niombe pamoja nawe ambaye labda umesikia ujumbe ukasema nataka niutafute uso wa Bwana ili Bwana akapate kuongoza. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji ambaye ameangalia ujumbe huu. Nimezungumza mambo ambayo Kristo sikuyatarajia, lakini kwa sababu umeweza kugusa vinywa vyangu, ujumbe umetoka jinsi mapenzi yako yalivyo. Wengi wako pale nje hawana tumaini, wanakutafuta. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana, ukawaonekanie, ukawahifadhi, ukawatunze, ili Bwana utakaporejesha ufalme wako hata nao wakapate kuwa pamoja wakisema hakika huyu ndio Bwana tulikuwa tunamsubiri. Kuwa pamoja na Abdalla, kuwa pamoja na Aisha, Khadija ambao wanatazama, akina Osman, Kasim, wote Bwana tunawakabidhi mikononi mwako, walinde, watunze, ili Bwana wakapate kukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kuwa pamoja na kila mmoja wetu, mapenzi yako yakitimizwa, ni kwa Yesu tunaomba tukiamini. Amen.